Kwa hiyo ukisema ulienda kwa dada yenu umekula, ni kichapo unakipata.
Eh. Mhm.
Haya. Kwa hiyo tulipita kwenye haya maisha, tunateseka kidogo, bibi yetu naye akaja akaumwa.
Mm.
Huyu mzaa mama akafariki.
Mhm. Mm.
Sasa alivyofariki ikawa yani ndio shida ikaongezeka sasa, ndio kupigwa vizuri.
Bibi alikuwa anakaa hapo?
Bibi alikuwa yuko mbali, lakini kuna wakati alikuwa anakuja akitupeleleza, na bibi yetu anakuja sasa anapiga kelele.
Eh. Eh.
Hao watoto mbona wako hivi? Mbona siwaelewi watoto? Mbona wanazidi kunyongonyea tu?
Eh.
Haya, kuna shida gani hapa?
Mhm.
Haya, bibi yangu naye ndio hivyo akaja akafariki.
Okay.
Sasa alivyofariki ndio mateso sasa yakaongezeka.
Mm.
Haya, kutoka shuleni ndio hivyo. Yaani saa nyingine mnaamshwa usiku.
Mm.
Maji labda wakati kama wa kiangazi hivi maji ni ya shida.
Mm.
Mnaamshwa hata saa 9 za usiku.
Mm.
Mnaamshwa nyie, wenzenu wenye mama hapo hawaamshwi.
Wanalala.
Wanalala.
Mm.
Naenda kuchota maji. Chota maji saa nyingine wamebeba kibuyu au mtungi.
Mm.
Haya, unatoka ni mbali sehemu kwenda kuchota maji.
Yeah.
Na kuna sehemu napita ni milima.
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 Yeah.
Milima kuna mawe. Saa nyingine umeteleza, umedondoka.
Yeah.
Mtungi au nani umevunjika.
Mm.
Kwa hiyo ukivunjika huna bahati.
Yeah.
Yaani lazima uje ukimbizwe. Kwa nini umevunja mtungi? Yaani mpaka utafute kwa mamako mpaka ulete.
Mhm.
Kwa hiyo tumepita kwenye haya mateso hivyo hivyo tunateseka. Mwishowe mpaka na sasa na mimi nikamaliza shule.
Mm. Okay.
Kamaliza shule nikawa niko hapo nyumbani.
Mm.
Nimekaa nyumbani. Mdogo wangu naye akaja akamaliza shule, akawa amefaulu.
Mm. Okay.
Haya. Katika kufaulu akapangiwa shule akasoma kwenda kusoma.
Mm. Yeah.
Alipopangiwa shule kwenda kusoma, mama wa kambo akasema, anasoma nini huyo malaya huyu?
Mm.
Hamna cha maana lolote atakachosoma zaidi ya umalaya tu.
Mhm.
Yaani hizo mali unataka uchezee tu kwa ajili ya kwenda kusomesha huyo malaya.
Mm.
Akae hapa asubiria aolewe huko si tule mali.
Mm.
Haya. Amesoma form 1, form 2. Ikabidi aambiwe hamna kusoma tena.
Yeah.
Urudi nyumbani uje ukae hapa, ulime na tusaidie kuchunga ng'ombe.
Yeah.
Hamna cha kusoma tena hapa.
Okay.
Haya. Ikabidi arudi nyumbani, akaja akakaa.
Yeah.
Amekaa kidogo akashtakiwa shuleni.
Yeah.
Walivyoshtakiwa shuleni, mzazi akashtaki, baba akashtakiwa.
Nani alishtakiwa? Eh. Baba. Eh.
Alivyoshtakiwa,
Kisa cha kushtakiwa?
kushtakiwa mtoto kwa nini ameacha shule.
Eh.
Haya.
Mm.
Alivyo akamwambia sasa, mimi si nimeshtakiwa kwa sababu yako.
Mm.
Kwa hiyo inabidi hapa nikupandishe gari nikakuficha kule ukakae kwa Wasukuma huko uolewe.
Nani anasema hivyo?
Baba.
Okay.
Haya.
Mhm.
Akapelekwa huko kwa Wasukuma, akaenda kukaa.
Mm. Mm.
Amekaa huko kwa watu we.
Mm.
Mwishowe akabebeshwa mimba mdogo wangu.
Mm.
Haya. Bebeshwa mimba.
Mm.
Ikabidi abaki huko kwa anateseka hivyo hivyo kwa watu, teseka hivyo hivyo kwa watu, mpaka mwishowe akachoka sasa.
Yeah. Mm.
Akasema bora nirudi nyumbani.
Yeah.
Ikabidi arudi nyumbani. Kuja nyumbani mateso ni hayo hayo.
Mhm. Yeah.
Haya, amekaa hapo nyumbani, mwisho na mimi nikasema sasa hapana, mimi nimechoka.
Mm.
Nimechoka na mateso. Kila ukitaka kuolewa, mama wa kambo anasema yani mmekosa kazi kweli. Huyu ni mtu wa kuolewa huyu.
Mm.
Kila mwanaume akija mnaambiwa yani mmekosa kazi, huyu kabisa kuolewa.
Mm.
Hamna kitu hapa. Kwa hiyo hapo unapeleka gundu ndani.
Mm. Mm.
Haya. Mwisho na mimi nikaamua kutoroka.
Yeah.
Nikatoroka zangu nikaja Arusha.
Ah, ukaja Arusha. Mwaka gani hiyo?
Nikaja Arusha 2002.
2002. Miaka ya zamani hiyo. Zamani sana. Arusha palikuwaje ulipofika?
Arusha.
Mm.
Kweli kipindi cha nyuma nilivyokuja Arusha hapakuwa kama sasa hivi.
Mm.
Manake hata nyumba kweli nilivyokuja ilikuwa bado kabisa.
Mm. Kuna changamoto pia ulikutana nazo Arusha?
Yaani kuna changamoto ambayo nilikutana nazo Arusha.
Mm. Kwa sababu ya mama wa kambo.
Ni kwa sababu ya mama wa kambo.
Mama yupo?
Mama wa kambo
Eh. Yupo mpaka leo.
yuko mpaka leo.
Pale pale.
Yuko pale pale.
Unaendaga sasa nyumbani kweli?
Naendaga.
Mara mwisho umeenda lini?
Hata mwaka jana nilienda.
Ulienda?
Nilienda kwa sababu dadangu si amekuwa mkubwa na yuko kwake, na mdogo wangu naye ni mkubwa, yuko nyumbani na bado yuko na mume wake.
Dada bado yuko nyumbani? Mm. Mm.
Haya, na mdogo wangu naye yuko nyumbani, ameolewa hapo kijijini.
Mm.
Kwa hiyo nina uwezo wa kwenda kwa sababu dadangu yupo na ninafikia kwa dadangu.
Yeah. Sio nyumbani.
Hapana. Kipindi cha nyuma nilikuwa nafikia nyumbani.
Kwa nini ufikii nyumbani sasa hivi?
Sifikii nyumbani kwa sababu
Mm.
yaani ilikuwa ukifika nyumbani
Yeah.
kuna mali ambayo nilitafuta kama mbuzi hivi nikanunua, nikawa nimeweka pale nyumbani
Yeah.
pale kwa baba.
Mm.
Mwaka 2007 ndio mara ya kwanza kurudi nyumbani nikiwa na mtoto wangu huyo Jumanne.
Mm. Mm.
Haya, nimerudi nyumbani vizuri, nimefika, nimepokelewa tu vizuri.
Mm. Mm.
Nimekaa kama miezi 3 nikarudi zangu Arusha.
Mm. Mm. Mm.
Haya, nimekuja tena nimekaa kama miaka 3 nikarudi nyumbani.
Yeah.
Haya, yani kila ukirudi kuna vitu ambavyo nilikuwa nakutana nayo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukalala usiku unaona kabisa kwamba kuna watu wanaongea ndani au unaona kama kuna watu wanatembea ndani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ukiamka hivi panatulia.
Panatulia.
Ukilala unaona kabisa watu wanatembea ndani.
Yeah.
Kwa hiyo nimepita ni hivyo hivyo, kila mwaka nikienda lazima nakutana na hivyo vitu.
Baba yupo?
Baba yupo, yuko huko huko.
Yuko huko huko pia. Ah.
Haya,
Umemsamehe mama, lakini mama alikupitisha kwenye changamoto sana.
nimemsamehe.
Lakini Mungu anatufundisha tusamehe wale ambao wanatukosea.
Nimemsamehe.
Kwenye kitabu cha Quran na Biblia, Mungu ni mwema sana. Anatusisitiza upendo na tusilipize visasi na tusahau kwa yale yote ambayo walitufanyia, japo yalituumiza, na mambo mengine huwa ndio yanawapelekea watu kuharibu ndoto zao katika maisha.
Ni kweli.
Kwa mfano kama dada ambaye alikataliwa asisome, au wewe kungekuwa kuna misingi mizuri, sasa hivi sijui ungekuwa wapi kama ungepita katika elimu na mambo yangeenda kuwa vizuri.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kwa kuna watu fulani ambao waga wanasababisha wanaharibu maisha ya watu bila wao kujua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto kama hiyo, unasamehe, maisha mengine yanaendelea, lakini liwe funzo pia kwa wewe ambaye unatutazama hapo pia.
Ndio.
Kama una hiyo tabia sio nzuri, uiache. Mtu yoyote ishi naye kwa upendo, awe mtoto awe mkubwa. Kama umepata nafasi ya kukutana naye, kuishi naye, muoneshe upendo, msaidie, msaidie aweze kama sio kutimiza ndoto zake, basi msaidie tu, ishi naye vizuri. Usiishi kwa chuki, kwa kumchukia, kwa sababu kuna siku atakuwa. Akikuwa leo ukikutana naye unamtazamaje? Achana na ile tu labda kwamba sijui atakuja kukusaidia sijui nini, kwamba unaweza kukutana naye yuko sijui kwenye position fulani, lakini kibinadamu tu ile kwa kawaida, na hakuna hasara kuishi na mtu vizuri au kumsaidia mtu, zote ni faida tu. Tofauti na hapo utatengeneza chuki, watu watakuchukia, wataishi na chuki na wewe, utakosa watu katika ukuaji wako wa maisha na maisha ambayo yamebakia hapo. Sasa huyu kama huyu mama huyu atakuwa amejifunza kweli, anajua alichokifanya. Maana mfanyaji muda mwingine unajua anaweza asione, anaona kawaida.
Hawezi, anaona kawaida, hawezi kukumbuka.
Na ukisema sasa hivi atokee mtu wewe huwezi kumwambia, kwa sababu ukimwambia ataona hey, unasema sijui nini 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 nini, umeona? Lakini tunatamani pia na yeye ajifunze kwamba alichokifanya sio kizuri, ni kitu kibaya, ameharibu vitu vingi katika maisha ya watu.
Ndio. Sio kizuri.
Na kwa sababu bado yuko hai, hatuwezi kujua pale pengine kuna wajukuu wa kwake watapitia hapo, kwa kama na hiyo tabia, manake kuna watu wataendelea kuathirika pia.
Ndio.
Lakini kwa sababu Mungu ametusisitiza upendo, basi sisi tunamuombea abadilike, akae vizuri.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Ulipofika Arusha kuna changamoto?
Yaani nilivyofika kuna changamoto. Maana yake nilivyokuja, yaani hata hiyo sehemu tulipofikia, maana yake tumefanya kama kutoroka.
Amlitoroka?
Toroka. Na kuna mama jirani yetu hapo ambaye alikuwa anakuja Arusha.
Yeah.
Sasa nilivyosikia anakuja Arusha, nikamwambia naomba tu na mimi nipeleke Arusha. Kweli nimechoka kukaa huku, kama ni mateso sasa, acha na mimi nikaijue hii Arusha. Basi huyo mama akaniambia twende, lakini sasa una nauli? Nikamwambia nauli ninaye. Yaani tulikuwa tuko nyumbani, lakini saa nyingine mnafundishwa kupika yale mapombe ya kienyeji, za kienyeji.
Pombe za kienyeji zilikuwa zinaitwaje? Maana kuna common, kuna gongo,
Yaani hiyo inaitwa mtukuru. Wanaita Ni ya mtama.
Ni ya mahindi. Mtama. Kuna mtama, kuna uwele.
Unatengenezwa mtama.
Nazizungumza na sijua sio kama nilikuwa nakunywa. Ila nimeishi kwenye mazingira ambayo nilikuwa naona hivyo vitu vinafanyika. Mimi nimekulia maisha ya kimaskini sana, maisha ya chini sana. Nimeishi katika mazingira ya watu ambao walikuwa wanatengeneza hizo pombe za kienyeji, na hizo pombe pia ndio zilikuwa zina hadi mimi zinanisomesha pia. Kwa hiyo nimekuwa katika mazingira hayo. Kwa hiyo nayajua vizuri. Kwa kusema hivi sio kama nilikuwa mlevi au mtumiaji wa hivyo vitu, isipokuwa na vifahamu. Pombe ya mtama ilikuwa inachanganywa na nini ile?
Ya mtama Yaani unachukuliwa mtama, unabarazwa kwenye jiwe. Kisha barazwa kwenye jiwe, yanachukuliwa maji, yanapashwa. Yakishapashwa yale maji, unachukuliwa ule unga uliobarazwa na jiwe, unarowekwa kwenye yale maji ya moto. Kisharowekwa unakaa kama siku 7. Mnaenda kukata kuni. Kishakata kuni, tafuta kuna yale machungu makubwa, unakuta chungu ni kubwa labda kama la debe 6. Kwa hiyo sasa mmeroweka labda hata kama kwenye debe hata 12.
Yeah.
Haya, kwa hiyo yanakuja yanachemshwa. Yakishachemshwa, afu kuna kimera tena, yani ule mtama kuna mwingine tena uliooteshwa.
Kimera, unakuwa kama unaota kidogo.
Kwa hiyo unaoteshwa. Kwa hiyo ikishakaa siku 7 inachemshwa yale makandiko yaliyokandikwa.
Yeah.
Yanachemshwa kabisa mpaka yanaiva, yanakuwa kama uji. Yakiwa kama uji. Sasa kwa sababu hii kimela iliyotengenezwa ni nyingi sana, labda unakuta hata kama debe 5 6.
Yeah.
Hapo ndio mtahurumiwa, mtaambiwa wengine msage na mkono, wengine muende mashine. Kwa hiyo ikishasagwa inakuja tena inakorogwa, inakorogwa ule unga.
Yeah.
Ukishakorogwa unaiva, ukishaiva kama uji. Inachanganywa na yale makandiko yale ambayo yamechachuka.
Yeah.
Inamixiwa, yani inachanganywa kwa mara moja. Ikishachanganywa labda yanapikwa kama leo labda kwenye muda saa 10 wanachanganya, yakishalala mpaka kesho asubuhi labda kwenye saa 12 ndio wanachukua labda limfuko ili la sulfate wanayakamua.
Yeah. Yeah.
Inatoka sasa ile maji maji yake, ndio tayari pombe sasa imekamilika.
Huko ndo ambako ulikuwa unatunzia hela pia. Mlifundishwa hivyo ili mwaka ulikuwa unaelezea, nilikuuliza nauli ulipata wapi? Ulikuwa unamuelezea. Ndio ukaingia hapo kwamba tulifundishwa kutengeneza pombe.
yani katika Kwa hiyo hiyo pombe sasa ilivyotengeneza, babu yangu huyu mzaa mama aliniita akanambia, njoo mjukuu wangu, kuna makandiko ambayo yametengenezwa huku, maana yake sasa hapana mtu, bibi si ndio alifariki. Kwa hiyo uje unisaidie utengeneze niweze kupata hata kihela kidogo cha matumizi. Nilivyoenda kwa babu yangu nikamtengenezea hiyo pombe, alivyotengeneza hiyo pombe akanambia, basi na mimi wewe mjukuu wangu, na mimi nitakugaia kidogo ya kwako uuze upate kama matumizi na wewe ya kutumia, maana yake umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo nikauza hiyo pombe, nikaisha ya babu, nikauza ya kwangu, nikapata hela yangu, nikamkabidhi na babu hela yake. Sasa kurudi nyumbani ndio sasa nikakutana na huyu mama anakuja Arusha.
Okay.
Akaniambia sasa unatakiwa ujiandae haraka, kama una nauli tuende. Kuja kupiga mahesabu ninaye shilingi 9,000.
Yeah.
Akaniambia basi kama unaye 9,000 hiyo nauli inatosha kabisa mpaka Arusha.
Yeah.
Haya. Tukajiandaa sasa, nikasema sasa nitaondokaje hapa nyumbani? Inakuwa ni ngumu kuondoka.
Yeah.
Haya, kwa hiyo nilitegea usiku, nikabandika sufuria ya ugali, nikasonga ugali.
Yeah.
Tukala, maana yake ilikuwa ni mapema kwenye muda kama saa 1 hivi natakiwa chakula umeshaivisha.
Yeah.
Haya, kaivisha tukala. Kuna ndoo ya kwa baba mkubwa ambaye tuliazima. Nikamwambia mama, unajua hii ndoo wamesema isilale huku, lazima irudi leo leo. Kwa hiyo inabidi nikimbize hii ndoo kule kwa baba mkubwa nirudishe. Akanambia haya, lakini ufanye haraka, urudi sasa hivi maana yake ni usiku, babako akija atakugombeza.
Yeah.
Naomba ufanye haraka, peleka hiyo ndoo haraka. Haya, alivyoniambia peleka ndoo, yeye akaingia ndani. Nikaingia zangu ndani, nikachukua nguo zangu nikazikusanya, nikazifunga basha, nikaziweka kwenye ndoo. Nilivyoziweka kwenye ndoo, sasa nikawa nakimbia.
Yeah.
Kimbia, kimbia, kimbia. Nikafika mpaka pale karibia kwa baba mkubwa.
Yeah.
Nikatoa zile nguo.
Nikaziwe ficha kwenye mahindi.
Mhm.
Nilipoficha kwenye mahindi nikapeleka hiyo ndoo.
Yeah.
Haya, nilipopeleka hiyo ndoo, kuna mke wa baba mkubwa ambaye alikuwa, yani yeye ni mtu ambaye alikuwa anatupenda kweli.
Yeah. Yeah.
Maanake baba mkubwa naye alikuwa na mke mkubwa na mdogo.
Mhm.
Haya, nikamfuata, nikamwambia Mama Sara, mimi naondoka. Akamwambia unaenda wapi mwanangu?
Mm.
Nikamwambia mimi naenda Arusha.
Mm.
Naenda na nani?
Mm.
Naenda na Mama Mariamu.
Ndio.
Kanambia mwanangu, kabisa umeamua kwenda Arusha? Nikamwambia mama, mimi naenda Arusha.
Mm.
Hata dadangu kule nimeshamuaga, kwa hiyo mimi naenda Arusha.
Yeah. Mm.
Mama watu akaniombea hapo, akanambia haya mwanangu nenda, lakini utukumbuke, huwa unakuja hata kutusalimia.
Yeah. Mhm.
Haya, nikaondoka. Ni usiku, kimbia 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 nini, maana yake huyo mama anapokaa naye kuja kwa Arusha ni mbali.
Ah, ni mbali.
Ni mbali.
Mm.
Kwa hiyo nikakimbia mpaka hadi nikafika kwa yule mama.
Mm.
Nilipofika kwa yule mama,
Mm.
nimekaribia hivi kufika, nikaona kuna majirani wako hapo nao wananijua. Nikasema hapa nikiingia, majirani wakiniona lazima watapeleka taarifa kwetu.
Mm. Yeah.
Na wanajua huyu mama anaondoka.
Mhm.
Ikabidi tena nijifiche kwenye linyumba ambaye halina hata watu.
Mm. Aha.
Nikajibanza hapo mpaka kwenye muda wa saa 4 wakaondoka wa majirani.
Yeah.
Walivyoondoka wa majirani, nikaenda nikamgongea huyo mama, akanifungulia nikaingia.
Mm.
Nimeingia akaanza kupanga nguo.
Mhm.
Akaniambia umekula? Nikamwambia kweli sina nini, nimekula. Akaniambia basi kuna viazi hivi hapa kidogo, kula.
Ndio. Yeah. Yeah.
Nikala viazi kidogo, majirani wamekuja tena kuja kumuaga.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi nijifiche uvunguni.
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 Mm.
Nakaa uvunguni mpaka wale majirani wakaondoka.
Mm.
Tumekaa, akasema bwana, mimi nauli nimesha, yani nauli yangu nimeshaipunguza.
Mm.
Hela iliyobaki haitoshi kunifikisha Arusha.
Mhm. Mm.
Sasa tunafanyaje?
Ndio.
Nikamwambia sasa dada, na mimi sina nauli nyingine zaidi, ni hii tu nilivyokuambia.
Mm.
Sina nauli nyingine na mimi nimeshabeba nguo.
Mm.
Kurudi tena nyumbani inakuwa ni ngumu na ni mbali.
Ndio.
Tarudije?
Mhm.
Kanambia basi acha tulale, lakini ikishafika saa 9 za usiku tuamke.
Mm. Ndio.
Ilivyofika huo muda akaniamsha.
Mm.
Haya, yeye alikuwa na watoto wawili.
Mhm.
Akanambia kwa sababu nauli haitatutosha inabidi tutembee na mguu mpaka tufike kuna sehemu inaitwa Msiu.
Yeah. Mhm.
Haya, tukatembea tembea kuanzia ile usiku.
Ah.
Tumefika Msiu kwenye muda kama saa 4 asubuhi, asubuhi.
Saa 4 usiku. Ah, asubuhi. Kwa hiyo mlianzia usiku kutembea.
Usiku kuanzia muda wa saa 9.
Kutembea. Aha.
Watoto wamechoka mpaka hawezi kutembea, kuna msaidia kubeba, kuna vinguo.
Yeah.
Haya, tulipofika pale Msiu tukakaa, ni kwa ndugu yake.
Mm. Aha.
Nilipokaa hapo kwa ndugu yake, yule mama mwenye nyumba akasema umewatorosha watoto wa huyu mzee.
Mm.
Na huyu mzee wanapenda sana kesi.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikashtakiwa nikafungwa.
Yeah. Aha.
Naomba sitaki huyu mtoto kwenye hili boma langu.
Yeah.
Arudi kule kwao, ambaye ni mimi.
Ambaye ni wewe. Mm.
Haya. Yule dada akamuelewesha, akamuelewesha, akakubali. Akasema kumbuka hawa watoto waliachwa na mama yao wakiwa wadogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna mateso wanayepitia, ndio maana ameamua kuondoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe muhifadhi tu kama mama, maanake na wewe si una watoto.
Yeah.
Muhifadhi tu akae hizi siku takazokaa niweze kutengeneza pombe niongezee nauli ili tuweze kuondoka.
Mhm. Yeah. Mhm.
Basi yule mama akakubali.
Mm.
Tumekaa siku ya kwanza, ya pili.
Mm.
Kuna mtoto wa babangu mkubwa naye alikuwa ametoroka nyumbani.
Yeah.
Sasa alipokuwa ametoroka nyumbani naye amejificha tu huko mtaani.
Yeah.
Akasikia mwenzako ameshaondoka.
Mm.
Yuko sehemu fulani inaitwa Msiu.
Yeah.
Kwa hiyo akatembea na yeye mpaka akanifuata huko Msiu.
Aha.
Haya, alipokuja huko Msiu akaniambia na mimi uniachi, tunaenda wote Arusha.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa, si unaona na mimi niko kwenye kwa watu mdogo wangu, tutaendaje wote Arusha?
Yeah. Mm.
Haitawezekana, we rudi tu kwa sababu wewe una babako, una mamako.
Yeah.
Mimi si unajua tena maisha yangu ninayeishi hapo.
Mm.
We rudi nyumbani. Akasema kweli huniachi, tunaondoka wote.
Mhm. Yeah.
Sasa yule mama akatoka kwenye pombe mwenye nyumba.
Mm.
Akasema mmeshaongezeka tena? Kweli siwataki, naomba leo leo muondoke na hamna kula hapa.
Yeah.
Yule mama alipiga kelele, hamna kula, hamna kula, hamna kula, muondoke hapa.
Mm.
Nikamwambia sasa mdogo wangu utaenda wapi?
Mm.
Haya, akasema basi huyu mwenye mamake arudi nyumbani, huyu ambaye Hana mzazi, abaki hapa. Nikwambie kitu mdogo wangu. Kuna sehemu panaitwa Mwanga.
Aha.
Akaniambia sasa dadangu, mimi nitaondoka nitaendea wapi na kule nyumbani nimeshatoroka. Haya, ulivyoondoka nikalazimishiwa, mwanaume akaleta posa ambaye sijaongea naye, nikalazimishwa niolewe.
Nani?
Yule mdogo wangu sasa alivyokimbia mtoto wa baba mkubwa.
Eh.
Ndio maana nilivyosikia na wewe umekimbia huku, na mimi ikabidi nikufuate.
Eh.
Mimi siwezi kuolewa na mtu ambaye sijaongea naye, lakini nalazimishwa niolewe kwa nguvu. Nikamwambia lakini wewe bora mamako yupo, unaweza hata mamako akakutetea, hayo mambo yakaisha. Sasa mimi mwenzangu nilivyoondoka hata nikirudi, yani ndio inakuwa kisanga zaidi.
Eh.
Akanambia kweli utakapolala na mimi hapo hapo nitalala. Siondoki.
Naam.
Haya. Yule mama akasema hata chakula yani sitaki yale. Haya, nikasema sasa nitafanyeje? Akasema naomba alale tu kwa siku ya leo, lakini kesho asubuhi aondoke.
Yeah.
Nikamwambia nikwambie kitu, we lala kwa siku ya leo, kesho pakikucha asubuhi kuna kijiji panaitwa Mwanga, unaamka unaenda kuulizia vibarua.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku utakuwa unajiiba unakuja hapa, wenyewe wakishaenda kwenye pombe, we njoo uniambie mnaondoka lini.
Yeah.
Hasa nilipofika kuja huo muda na anasikia njaa, nikasema nitamsaidiaje ili aweze kula. Kulikuwa na viazi vimechemshwa huko jikoni, maana mimi ndio aliniambia pakua nini. Nikaenda ikabidi niingie jikoni nimwambie dada, nyie mkishaenda kwenye pombe tunataka tukachote maji ili mkirudi mkute hata maji hapa ndani, ili niweze kwenda kuchukua vile viazi niweke hata kwenye ndoo ili huyu aweze kula hata apoze njaa.
Yeah.
Kwa hiyo niliingia jikoni nikachukua hivi viazi nikaweka kwenye ndoo. Haya, na wenyewe wakaondoka kwenye pombe. Walivyoenda kwenye pombe tukaondoka kwenda kuchota maji. Kwambia nikwambie kitu mdogo wangu, naomba meze hivi viazi haraka haraka, kunywa na maji. Haya, usiku hatujui tutakula au hatutakula.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukishakula hivi viazi ndio hivyo upoze, maanake umesema hujala.
Yeah.
Hiyo ndio tukakala hivyo viazi, tukachota maji, tukarudi. Kurudi tumekaa kidogo kwenye muda wa saa 2, hao hapo wakaingia.
Yeah.
Haya, akasema pakueni vile vile viazi ndio kula mchana ndio tule. Kaenda jikoni nikapakua vile viazi, hakuna cha chai wala nini. Wenyewe wameshakunywa pombe zao wamelewa. Haya, kala hivyo viazi tukanywa na maji, tukalala. Lala kuamka asubuhi, mama akasema yani mwendo wangu ni ule ule. Nasema huyo mwenye mama wazazi wake aondoke, abaki huyu mmoja kwa sababu ameshatetelewa.
Yeah.
Haya, nikamwambia nikwambie kitu kama nilivyokuambia, wewe ondoka, nenda huko Mwanga kafanye kazi, lakini sasa ukiona wameenda kwenye pombe, naomba ukimbie chapu uje niulize siku tunaondoka lini, na kule uendelee kutafuta nauli.
Yeah. Yeah.
Na hapo mfukoni una shilingi ngapi? Kanambia dada, nauli ndio naye nina shilingi 700. Sasa 700 inatosha nini? Haitoshi. Kwa hiyo akaamka asubuhi akaenda huko Mwanga akatafuta vibarua, akawa amepata kibarua, akapata na mahali pa kulala. Haya, na huku wakakandika yale mapombe. Yakakaa kama siku 5 wakayachemsha. Ambia nikishafika tu jioni, wewe unajiiba unakuja niuliza ni lini wanaondoka.
Yeah.
Haya, kuna siku akawa amejiiba akawa amewakuta wako hapo. Akashindwa kurudi. Kaja akasalimia, akasema jamani mimi niko Mwanga nafanya vibarua, nikishapata nauli tunaenda wote Arusha.
Yeah.
Haya, yule dada ambaye tulikuwa naye akanambia yani usimwambie siku ambayo tunaondoka, kwa hiyo tumtoroke.
Yeah. Yeah.
Haya, nikamwambia haya dada. Lakini nikamwambia nikwambie kitu, mimi nitakwambia siku ambayo tunaondoka. Lakini wewe ujitahidi, yani siku hiyo ndio ukishafikia muda wa gari.
Yeah.
Unawahi, sasa tunapanda gari na wewe kwa sababu nauli yako kama imeshakamilika na upande gari.
Yeah.
Utajua huko mbele ya safari huko Arusha utakapoenda. Haya, akajitahidi akipata hela ananiletea. Haya, dada akaniambia hiyo hela aliyokupa tukimbie naye wala tusinani. Nijazie na ndio tukishapika pombe tusimwambie hiyo siku ya kuondoka.
Yeah.
Tuondoke tumwache. Nikamwambia sasa siku ya Jumatano ndio tunaondoka. Kwenye muda kama saa 10. Kwa hiyo saa 9 inatakiwa umeshakuja. Haya, ilipofika kweli saa 9 akawa ameshakuja. Mapombe yameshafika sasa tayari wameshauza amepata hela.
Yeah.
Akasema mbona huyu amenusa? Kwa nini imefika tu hii siku na yeye akaja?
Yeah.
Tukapakia gari, tukaja tukalalia Haydom. Kalala Haydom, kesho ndio tukapata gari ya kuja kwa Arusha.
Naam.
Haya, tumekuja mpaka hadi kwa Arusha. Sehemu sasa tulipofikia. Yaani ndio shida zaidi, maanake hata chakula hakuna.
Mlikofikia.
Tulipofikia kwa huyo mama. Yaani vile viazi ambaye ndio tulitoka naye huko kijiji kwa yule mama kwa kijijini.
Yeah.
Ndio ikabidi na wale watoto mje mwagaie wale, maanake vimechemshwa ibidi mgawane ndio mle.
Yeah.
Kwa hiyo tulikula vile viazi ndio tukalalia. Haya, pakulala kwenyewe mama yuko ni chumba kimoja. Na yuko na mume wake na watoto. Sehemu anapolala anatandika maboksi.
Yeah.
Haya, nikasema Mungu wangu, heri hata kule kwenye kile kitanda cha kamba. Ingawa tulikuwa tunapata mateso, sasa ndio mateso tena zaidi.
Kwenye boksi.
Maboksi.
Okay.
Haya, ikabidi mama akatuombea kwa jirani. Alivyotuombea kwa jirani, tukalala.
Yeah.
Na hiyo jirani ilikuwa ni kabila moja na sisi.
Ni kabila moja. Wote watu wa Singida.
Katika kupiga story akanielezea kwa kijijini kwao.
Yeah.
Akaniambia mimi nimesoma na dada zenu watoto wa baba mkubwa.
Yeah.
Nikamwambia haya. Akasema basi kwa sababu hao wenze hapa mlipofikia, huyu mama ni mtu ambaye analewa. Na huyu dada yenu aliyokuja naye ndio hivyo ni mlevi.
Yeah.
Kwa hiyo kweli maisha ya mlevi ndio hivyo, mtateseka.
Aha.
Itabidi mnifuate mimi, nitawaelekeza jinsi ya kuishi.
Yeah.
Tukawa tunakaa na yule dada hivyo hivyo, maana ni chumba hichi na hichi.
Yeah.
Tuna yule dada akasema hata kula tutakuwa tunakula wote hapa. Tukawa tunakaa tunakula yule dada. Haya. Yeye alikuwa na chumba na sebule. Akasema basi nyie mtakuwa, mimi nitalala sebuleni, nyie mtalala chumbani.
Yeah.
Kulikuwa na chumba hichi nani, kitanda hichi cha nani, vile vitanda vya zamani vya chuma vile, vilikuwa kama vya hospitalini.
Ah, vya chuma. Okay. Vina springi katikati hapa. Yeah.
Alafu tunatandikiwa yale nani ya sufi hayo.
Magodoro ya sufi.
Ya sufi. Haya, tukawa tunalalia ile godoro la sufi. Mara ya kwanza tulitandikiwa ni turubai, tukalala chini.
Yeah.
Mara ya pili ndio tukalala kwenye hiyo sufi. Tukawa tunakaa na yule dada, kaa na yule dada, kaa. Lakini sasa katika kukaa na yule dada, huyo dada naye alikuwa ni mchawi.
Alikuwa ni mchawi.
Ni mchawi. Mchawi.
Aha.
Yaani usiku tukilala, naona watu wanajaa ndani. Wakishajaa ndani wanazunguka, wanazunguka. Tulikuwa tunalala na taa ya chemdi.
Yeah.
Unaona kabisa mtu anachuchumaa, anafunika chemdi.
Oh.
Asubuhi pakikucha namwambia, mbona dada, mbona kulikuwa na watu wengi huko ndani?
Yeah.
Hujawaona? Ananiambia mimi sijawaona.
Mhm.
Hivyo hivyo kila tukilala saa nyingine nakuta mlangoni, watu wamesimama mlangoni.
Yeah.
Naambia dada, mbona kuna watu walikuwa mlangoni? Ananiambia mimi sijawaona. Haya. Kaa hivyo hivyo na yule dada, saa nyingine unawakuta dirishani, saa nyingine unaona watu wanaongea. Haya. Kila nikimuuliza, mbona dada kulikuwa na hichi hichi usiku?
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo wewe hujakiona kabisa? Ananiambia mimi sijakiona. Na kwa nini mimi naonaga mimi tu? Mbona nyie hamuoni?
Mhm.
Lakini hivi vitu kila siku, hakuna siku ambayo inapita. Na kuna wakati saa nyingine tukilala, kuna kitu kinawaka pale kwenye nani, kwenye ukuta.
Yeah.
Ni nini? Ananiambia mimi sijakiona.
Mhm.
Niambia haya basi. Tunaendelea kukaa kukaa. Tumekaa na huyo dada mwishowe. Nimekaa kitu kama nimekuja mwezi wa 8, wa 9, wa 10, mwezi wa kwanza. Nikaa mimi mjamzito, nikapata mimba.
Mhm.
Haya. Tulikuwa tunafanya kazi ya kuchuma kahawa.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya kazi ya kahawa
Arusha hapa.
Arusha hapa. Haya. Yule dada ambaye alikuwa tunakaa naye akamwambia, nikwambie kitu nani, huyu dadako sasa hivi ni mjamzito.
Mhm.
Na ni mjamzito na amebebeshwa nani mimba na mtu mwenye virusi. Kwa hiyo atakuambukiza ugonjwa akijifungua.
Yeah.
Tutumie akili ya kuweza kupata nauli tumkimbie, tujidai tunaenda kusalimia, mpaka tukirudi tukuta ameshajifungua, watu wengine ndio wamtunze, sija akatuambukiza ukimwi.
Yeah. Naomba niiweke juu kidogo hii. Okay, kama hapa hivi. Aha.
Basi kuna watu wakaniambia, bwana wenzako wanakusema hivi na hivi, Wakiwa kule kahawani,
Aliyeambiwa na virusi ni nani?
mimi.
Ni wewe. Kipindi ulipata ujauzito.
Kaambia basi amebebeshwa mimba na mtu mwathirika. Haya. Wala mama akaja akaniambia, mbona wenzako wanakusema hivi na hivi? Nikamwambia watajua wenyewe. Mungu ndio anayejua, lakini mimi najua sina virusi.
Yeah.
Haya. Oh, kwanza huyo mwanaume aliyembebesha mke wake alishakufaga na ukimwi. Akamwambia basi maana yake kupata ukimwi mimi nitakuwa sio wa kwanza wala sio wa mwisho. Haya. Wakapanga kweli safari, yani ndio wiki hiyo najifungua.
Yeah.
Wakapakia gari wakaondoka.
Yeah.
Wakaniacha.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.